Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya kila siku, ikiwa leo ni tarehe 11 Septemba mwaka 2019, Jumatano, juma la 23 la mwaka C wa Kanisa. Kwa namna ya pekee, ujumbe tunaopata leo katika somo la Injili ni kumtegemea Mungu kwa kila jambo kuliko kutegemea mambo ya ulimwengu huu. Anayemtegemea Kristo ana heri ya milele baada ya maisha hapa duniani. Mwaliko huu wa kutafakari heri za mlimani ambazo Baba Mtakatifu husema ni chemchemi ya furaha endelevu ya upendo aminifu wa Mungu unaobubujika ndani ya maisha ya waumini. Karibuni sasa tusikilize Injili. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 6 aya ya 20 hadi 26. Yesu aliinua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa mbingu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mnaolia sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu kwa kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Maana baba zao waliwatenda manabii hivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha ipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, Mwinjili Luka anatupa simulizi kuhusu hotuba ya mlimani. Anatupa ujumbe wa Kristo uliobeba maneno mawili, heri na ole. Kwa kawaida ya tabia za kibinadamu, kila mmoja wetu anatamani kuwa na mali zaidi na anatafuta au kutaka kupata furaha. Kristo mwenyewe anasisitiza kwa kusema, furaha ya kweli ni zawadi inayoletwa na ufalme wa Mungu, na ni kwa wale walio tayari kuwa wafuasi wa Kristo. Kuwa mfuasi kuna gharama zake ambazo zinapelekea kutuimarisha katika maisha ya kujitoa kikamilifu kwake.
Na mfano wa gharama hizo ni kuteseka kwa njaa, uchungu, kushtumiwa, kudharauliwa kwa kuishi mapenzi ya Mungu. Kristo anatutia nguvu kwa kutuletea mtazamo mpya kuwa heri na furaha ya kweli inapatikana pale tutakapokubali kuyapokea na kuyavumilia hayo yote kwa imani. Pia Kristo anatumia neno ole kutuonya wafuasi na wale ambao tunatarajia kuwa wafuasi wake, ambao wana mali za dunia na wanategemea mali na fahari za dunia hii. Ole wake mtu anayemwamini mwanadamu, anayemfanya kuwa tegemeo lake. Rejea Yeremia sura ya 17 aya ya 5. Ndugu zangu, Mtume Paulo anatuangalisha na hatari ya mali anaposema, matajiri hapa duniani wasijidai wala wasitegemee utajiri usio salama. Wamtegemee Mungu atupaye vyote kwa wingi ili tuvidumishe. Rejea Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 17. Kuwa mfuasi wa Kristo lazima kutambua mali za dunia hii zinapita na hatutazikwa nazo. Tunapaswa kujishikamanisha na Kristo, yeye adumuye milele, ili tupate furaha ya kweli. Yesu anamaanisha nini anaposema furaha? Hamaanishi kuchangamka au kucheka kama watu wanapofurahia burudani. Furaha ya kweli ni yenye kina zaidi. Inahusisha kuridhika kabisa, kutosheka na kuwa na kusudi maishani. Swali la kujiuliza ni jinsi gani ya kupokea furaha ya kweli? Kristo anasema wenye furaha ni wale wanatambua uhitaji wao wa kiroho, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Wenye furaha ni wale wanaoomboleza, kwa kuwa watafarijiwa. Wenye furaha ni wale walio na njaa ya kiu ya uadilifu, kwa kuwa watashibishwa. Wenye furaha ni wale ambao wanateswa kwa ajili ya uadilifu, kwa kuwa ufalme wa mbingu ni wao. Wenye furaha ni ninyi watu watakapowashutumu na kuwatesa kwa sababu ya kufanya mapenzi ya Mungu. Wana furaha kwa sababu wanajua kwamba watampendeza Mungu na kwamba watazawadiwa kwa kupewa uzima wa milele. Rejea Mathayo sura ya 5 aya 3 hadi ya 12. Wapendwa, tunapoamua kumtegemea Mungu, tunachagua njia ya furaha ya kweli, na yule anayemtegemea mwanadamu na mali za dunia hii anachagua njia ovu inayopelekea maangamizi. Wapendwa ndugu zangu, mara nyingi tunakosa baraka, neema na furaha ya kweli katika maisha yetu kwa sababu hatumtegemei Mungu kikamilifu. Kumtegemea Mungu lazima tuwe na imani thabiti. Pia imani hii tusaidie kufahamu kuwa karama tulizopewa hata uumbaji wetu ni kwa ajili ya kutusaidia kujiandaa kikamilifu kufikia mwisho na kuishi na Mungu milele mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa sasa kumtegemea Mungu na kumbuka kuwa sisi si kitu, lakini yupo mmoja ambaye ni mweza wa yote. Hata kama kuna vitu tunaviona kuwa ni rahisi kufanya kwa akili na mali tulizonazo, ni ukweli usiopingika kuwa Mungu anayetupatia uwezo na kufanya mambo mengi katika maisha. Lakini hili lisitupofushe tushindwe kuona uwezo wa Mungu moja kwa moja au kupitia vipawa na karama na uwezo aliyotupa. Aliyewaleteni tafakari hii ni mimi Frateli Francisco Thomas wa Jimbo Katoliki la Bunda, Kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Atukuzwe na wote mbinguni juu, aimbiwe na wote wenye pumzi, atawale popote milele yote. Mwimbieni Bwana, libarikieni jina lake. Imbeni Bwana, libarikieni jina lake. Bwana milele,
Mbingu ya malaika, nchi, majira yote, nyakati zote.
Mwimbieni Bwana, libarikieni